Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema nyota wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Clatous Chota Chama, ambapo mkumbukwe mchezaji huyu ni miongoni mwa nyota ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini tunashuhudia mchezaji huyu ameweza kuingia katika stori kubwa mara baada ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club baadhi yao kuweza kumshtumu kwamba mchezaji huyu anaihujumu klabu ya soka ya Simba. Linapokuja swala la mechi ya Simba na Yanga Sports Club, basi Chama mara nyingi hajitumi uwanjani kama ambavyo wamemzoea akicheza katika kiwango bora sana, ambapo tunashuhudia Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuandamwa sana na mashabiki katika mchezo ambao Simba walipoteza kwa bao 5-1 dhidi ya mtani Yanga Sports Club, na bado Chama akaendelea kuandamwa katika mtandao wake wa kijamii kutokana na matokeo ambayo Simba wameendelea kuyapata, ambapo kiangalia Simba wameweza kutoa sare dhidi ya Namungo na kutoa sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya asecmimosas. Kwa hiyo Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wameendelea kuandamwa sana na mashabiki kwa kile ambacho kinaendelea katika viunga vya Msimbazi. Sasa habari kufikie ni kwamba mchezaji huyu Chama ameweza kwenda hadharani na kutoa madukuduku ya moyoni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Je, ni kweli wachezaji hawajitumi? Je, ni kweli wachezaji wana ugomvi na viongozi hawalipi posho zao? Je, ni kweli Chama atahamia Yanga Sports Club? Kwa hiyo Chama ameweza kujibu shutuma zote hizi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Chama anasema kwamba hiki ni kipindi cha mpito ambacho Simba wanapitia, na kama wachezaji wao wanaumizwa sana, hususan yeye kama Chama ni mchezaji ambaye anaamini kwamba amecheza Simba kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo anataka aendelee kucheza Simba kwa yale yale mafanikio, na hata akiondoka Simba aondoke Simba ikiwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo anavyoshutumiwa yeye inamuuma sana kama mchezaji, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anatamani kuiona klabu yake ikipoteza. Kwa hiyo mashabiki anawasihi, kipindi hichi ni kipindi ambacho mashabiki ni kujiweka karibu na wachezaji na viongozi ili waweze kugundua shida iko wapi, kwa sababu Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo kama nguvu moja alafu wengine wakiwa wanaachana, basi itakuwa si neno lile la Simba ambalo ni nguvu moja. Kwa hiyo Chama anawasihi mashabiki kwamba wajitokeze kwa wingi uwanjani kwenda kuisupport klabu yao, naye kama mwana Simba anaipenda Simba Sports Club na hawezi kuihujumu kwa namna yoyote ile, kwa sababu Simba ni klabu ambayo imempa mafanikio makubwa barani Afrika kuliko klabu yoyote ile. Na wanasi mashabiki wapendane na waipende klabu hiyo, kwa sababu wameshakaa kikao na viongozi. Kwa hiyo kila kitu kitakwenda sawa kama ambavyo ilikuwa ilivyokuwa hapo mwanzo, na naamini kwamba wachezaji watakaopewa nafasi ya kucheza watakwenda kupambana kuipambania klabu ya soka ya Simba. Huyo ni Chama akiweza kuweka hadharani kwamba kwa sasa Simba ijayo ni Simba ya moto, na yeye hataondoka Simba Sports Club kujiunga na klabu yoyote ile, kwa sababu yeye ni mchezaji. Kama Simba mkataba wake ukimalizika, kwa sababu unaelekea ukingoni, wakimpa mkataba mpya atasaini, kama wasipompa basi ataondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kama ni mchezaji hatokubali kukaa bila kupata klabu. Kwa hiyo tunashuhudia Chama kwa upande wake ameweza kutoa moyoni na kusema kwamba Simba itarudi tena na kufanya vizuri. Lakini vile vile team captain Mohamed Hussein Tshabalala, Moses Phiri, Jenerali Kibu Dennis wameweza kuongelea hili swala na John Bocco kwamba Simba kwa sasa wanapitia katika kipindi cha mpito, na wao pia wameweza kuwasii mashabiki ni muda wa kuungana ili waweze kuitengeneza Simba mpya na si kususia kwenda uwanjani kama ambavyo wamefanya katika mechi ya asecmimosas, wakiamini kwamba viongozi tayari wameshashuhudia wapi Simba imekosea. Kwa hiyo watakwenda kufanya marekebisho na maboresho katika kikosi chao. Ndio maana tayari wamemleta kocha mpya ambaye wakiamini kwamba atakwenda kufanya poa sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hiko ndicho kilichojiri, Chama akiweka wazi kwamba ataendelea kusalia ndani ya Simba, hataondoka kama Simba Watampa mkataba. Kama wasipompa, basi ni mchezaji timu ambayo itampa ofa moja kwa moja atakwenda kujiunga nayo. Kumbukwe Yanga wapo katika mawindo ya kumtaka mchezaji huyu, na vile vile tunashuhudia Chama ni mchezaji, kama Simba wasipompa mkataba ataondoka. Sasa kama ni mwanafamilia wa Simba, una nafasi ya kwenda eneo la comment. Je, Simba Sports Club wamuongezee mkataba Chama ama wamwache aondoke, kwa sababu mkataba wake unaisha katika dirisha hili dogo la usajili? Shuka eneo la comment hapo na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako.